Kampuni mbili za China, kampuni ya Jiangxi International Economic pamoja na kampuni ya Chint New Energy Development Zhejiang zimeingia makubaliano na serikali ya Namibia kupitia shirika ambalo lina dhamana ya kuzalisha umeme nchini Namibia la NamPower kwa ajili ya kuweza kutengeneza mradi mkubwa sana wa sola, ambao mradi huu wa umeme wa sola utakuwa ndio mradi mkubwa zaidi kwa nchi ya Namibia, lakini utakuwa ni moja tunaweza tukasema ya miradi mikubwa kama sio mkubwa kuliko wote chini ya ukanda huu wa jangwa la Sahara au katika nchi za kusini mwa Afrika, ambapo sasa kampuni hizi zimeingia makubaliano haya ambao zitatakiwa kukamilisha mradi huu wenye thamani ya dola za Namibia zile bilioni 1.4, kwa sababu Namibia wanatumia pesa inajulikana kama NAM dola au Namibian dollar, ambapo sasa pesa hii kwa ukileta kwa fedha za Kimarekani ni sawasawa na dola milioni 78 za Kimarekani. Sasa mradi huu utakuwa ni wa mkopo wa benki ya Ujerumani ambayo inajulikana kwa jina la KfW, ambapo sasa mradi huu unategemea uweze kwenda kwa miezi 18, inamaanisha uweze kwenda kwa mwaka mmoja na nusu. Na kwa nini Namibia wanaingia makubaliano na kampuni hii ya China? Ni kwa sababu Namibia wana uhaba wa umeme, yani wanazalisha umeme lakini haujitoshelezi. Kwa hiyo wamekuwa wakitegemea kununua kwa majirani zao wa Zambia pamoja na majirani zao wa South Africa ambao wote ni majirani. Kwa hiyo kile kinachobaki katika mahitaji yao ambacho wao hawajitoshelezi katika uzalishaji wao ndicho ambacho wamekuwa wananunua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini Namibia wamewekeza fedha nyingi kiasi hichi katika mradi huu wa umeme wa sola, ambao wao wamewekeza katika mradi huu wa umeme wa sola kwa sababu umeme wa sola tofauti na ilivyokuwa umeme wa maji, tofauti pia ilivyokuwa vyanzo vingine vya umeme labda mafuta, ni umeme ambao unakuwepo una uhakika kwa sababu jua linakuwa liko muda wote, lakini pia ni umeme ambao ni tunasema ni umeme msafi kwa sababu hauhusishi kuharibu kwa namna yoyote kwa mazingira kama ilivyokuwa umeme wa mafuta. Kwa hiyo imekuwepo ni mradi ambao ni mkubwa sana ambao Wachina wanaendelea kujidhatiti au kukita mizizi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inaendelea barani Afrika kwa katika nchi zetu hizi za Kiafrika zinazozidi kuendelea.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.